Hii ni Habari Kwanza.
Haya, Tundu Lissu, naomba urudie hii kitu.
Mheshimiwa Mwenyekiti Maalim Seif na kiongozi wa chama Zitto Kabwe wamemuidhinisha Tundu Lissu kwamba watampigia kura. Na Tundu Lissu na nani Zitto ameandika andiko refu sana akalituma kwenye mitandao na mimi amenitumia akionyesha kwamba atampigia kura Tundu Lissu. Sasa wewe unagombea ACT, mwenyekiti wako na kiongozi wa chama wameshasema watampigia nani kura. Unasimamia miguu ipi sasa ndani ya chama wakati wewe unawaombea kura ukisema kwamba mko wamoja, hamna mgawanyiko wowote?
Sisi tuko wamoja, hatuna mgawanyiko wowote. Waliosema ni individuals na tumeyamaliza. Narudia, waliosema ni individuals na tumeyamaliza. Tumeyamaliza. Chama cha ACT kina mgombea anaitwa Bernard Camillus Membe. Chama kile kama vyama vingine kimeorodheshwa kwenye buku au fomu ya wagombea urais 15. Nipo namba 9 pale kama Bernard Camillus Membe na msaidizi wangu. Kila mtu kwenye chama chochote, na mimi nataka niseme hivi, wapo watu ndani ya CCM hawatampigia kura Magufuli, lakini watakwenda kwenye uchaguzi. Wapo watu ndani ya Chadema hawatampigia kura kabisa Tundu Lissu, lakini lazima tuwaheshimu, watakwenda kwenye uchaguzi. Watakuwepo watu ndani ya chama cha ACT hawatampigia kura Membe.
Na wawili umeshawajua.
Wawili wameshosema, lakini wanaweza kubadilisha giangani. Kura ni siri. Maana kura ni siri. Kwa hiyo kila mtu, hata mkiangalia zile kura za nje Marekani na watu wake, ukiulizwa swali mwenyekiti na waandishi wa habari mkiulizwa, who will determine the outcome? Yani nani atakayeamua fulani awe rais? Kwa Kiingereza, who will determine the outcome? Jibu ni moja tu, kura za wananchi.